Tuvuke boda hadi Garissa. Zaidi ya watu milioni 4.5 nchini Kenya wanahangaikia chakula kutokana na janga la ukame katika kaunti 23. Kaunti ya Garissa ni miongoni mwa sehemu ambako hali hii imefanya madhara makubwa kwa wakazi, huku serikali pamoja na mashirika yasiyokuwa ya serikali ikijitahidi kuwaokoa watu ambao wameathirika pakubwa. Mwanahabari wetu Yusuf Mat Abdi ana taarifa za juhudi hizo kutoka Garissa.
Takriban watu 378,000 wanahangaishwa na uhaba wa chakula ambao ulitokana na kipindi kirefu cha ukame. Kwa zaidi ya miaka 3, wafugaji pamoja na mifugo yao walihangaika maji na malisho. Wadau wa sekta ya kibinafsi na wahisani kwa ushirikiano na serikali kuu wanaendelea na mpango wa kusambaza chakula cha msaada katika maeneo yaliyoathirika pakubwa, hususan eneo bunge la Balambala, kaunti ya Garissa, ambalo ni miongoni mwa maeneo yaliyoathirika sana na baa la njaa.
Nataka kueleza waziwazi kuwa mnaona NDMA Chief Executive yuko hapa, ni kuonyesha kuwa serikali pamoja na private sector sasa wameungana ili kuona tunaweza kupata chakula cha kutosha, watu wetu wasilale njaa.
Na hatuwezi kufanya kitu the same thing na to expect a different result. Kwa hivyo hiyo serikali imejitolea kuhakikisha ya kwamba mambo ya drought imekuwa addressed both short term and long term measure.
Na kwa wakati huu wale ambao wanahitaji usaidizi zaidi ambaye ni 10,000 households wameandikishwa. Na wakati huu kuanzia jana wale makarani ya kwenda kufungua accounts wamefundishwa. Na kwa hivyo watafika humuhumu ili kuchukua details kwa wale ambao watafaidika.
Na huku msimu wa mvua ukiendelea ambapo maeneo bunge kadhaa yapata mvua japo kidogo, wakazi wanaotegemea ufugaji pekee wanahimizwa kugeukia kilimo cha mimea kuzalisha chakula cha kutosha wakati huu ambao mifugo wanazidi kushuka thamani.
Hii maji ambayo tumeletewa na serikali tutatumia namna gani? Na kuna pendekezo wa wananchi wamesema na wakulima kwamba kwa nini tusipande nyasi ile hei ambaye ikiwa tayari si wakulima wetu watatumia kulisha ng'ombe na ngamia.
Kulingana na idara ya utabiri wa hali ya anga, mvua inatarajiwa kunyesha zaidi katika kaunti zote za kaskazini mashariki hivi karibuni, utabiri ambao wenyeji wanasubiria kwa hamu kubwa uitimie. Yusuf Mahat Abdi, NTV, Garissa.